Karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo tunataka tutengeneze juisi kwa ajili ya osteoporosis au misuguano kwenye mifupa au matatizo ya arthritis, yani baridi yabisi. Kwa hivyo hapa kwanza tutakuwa na machungwa kama 10 au 11, lakini pia nitakuwa tuandae unga wa ubuyu kama unavyoonekana. Kwa hivyo tunaenda kutengeneza juisi yetu, kimaana kwamba tutaanza na machungwa, tutakamua machungwa alafu tupate juisi yake piwa. Baada ya hapo ndio tutachukua unga wa ubuyu kama vijiko vikubwa 5 hadi 6, alafu tutachanganya kwenye juisi yetu, tutakoroga vizuri alafu tutatumia. Hii juisi nitakiwa at least mtu atumie nusu lita kila siku. Unaona, atakuwa anakunywa kidogo kidogo. Mtu atatumia kwa siku 14, sasa na wiki 2, na akimaliza ataendelea kutumia mara kwa mara kwa sababu hiki ni chakula na ni kitu cha asili. Kwa hivyo matokeo yake huja taratibu, lakini kwa uhakika. Na ndugu mtazamaji, kama unavyoona tayari tumeshachukua machungwa yetu, tumeshayakatakata kama unavyoona tayari tumeshakamua juisi ya machungwa. Kwa hiyo utakachofanya ni kwamba tutachukua unga wa ubuyu tunaweka kwenye juisi yetu, yani juisi ya machungwa. Kwa hiyo hapa tunachukua vijiko vyetu tunaongeza hapa 1, 2, 3. Baada ya hapo tunakoroga juisi yetu vizuri kama unavyoona. Na ndugu mtazamaji, kama unavyoona juisi yetu tunaendelea kuikoroga taratibu. Baadaye utapata mix iliyo nzuri, alafu utakuwa unatumia mara kwa mara mpaka pale utakapojisikia vizuri. Asante sana na tukutane katika video nyingine. Bye bye.